Katika kambi ya Kakuma iliyoko magharibi mwa Turkana, wakimbizi kutoka mataifa zaidi ya sita ambapo walitoroka vita nchini mwao na ambao wameishi humu kwa zaidi ya miaka 30.
Wengi walizaliwa Kakuma. This is now 30 years since Kakuma refugee camp ikuwe, inamaanisha wengi wamezaliwa hapa, wengine walikuja kama ni wadogo. Sasa culture yao ilipotea.
Baada ya kukimbia nchi zao, leo wakimbizi hawa wamepata fursa ya kutumbuiza watu kwa kutumia lugha mbalimbali za kiasili kupitia kwa shirika la Kakuma Sound. Jamii ya Sudan Kusini inayojihusisha na ufugaji ikicheza ngoma kwa jina Bor, huku ikiiga vile mababu zao walikuwa wanapigana na maadui waliokuwa wakiwaibia mifugo. Kundi la Kakuma Sound limesaidia kuwepo kwa utangamano, amani, uwiano kwa jamii na wakimbizi wanaoishi humo, wengi wao wakisema hawajawahi shuhudia haya.
Mimi kama mtu wa Kongo sikuwa najua ndakutananaka wapi na mtu wa South Sudan, lakini kuhusu ikancha tumekutanana na tunacheza pamoja, kupiga ngoma tapiga pamoja, na wanatufunza nyimbo za kwao na tunawafunza nyimbo za kwetu.
Kama ilivyo ada kutoka jamii tofauti, watu hutumia weledi wao kushona na kutengeneza bidhaa za kujipatia mapato, na hilo halikukosekana hapa ambapo vitu vilivyoshonwa kwa ushanga viliuzwa. Train Atumwa ambaye ndiye mkurugenzi wa Kakuma Sound amesema huu ni mwanzo wa kufufua mila na tamaduni za wakimbizi hawa na kote ulimwenguni kupitia nyimbo na ngoma kulingana na tamaduni zao.
Wasifikirie kambi tu ni mahali wa refugee wanakaa wajiezi. Tunataka kufufua kambi ikuwe tourism attraction center where mtu anatoka Amerika akikuja hivi anakuja kuona Kakuma hizi culture zao ziko nini nini na nini. Hizo vitu ndio tunataka kuonesha.
This is the first time ever that UNESCO and UNHCR have worked together on a project like this.
Kelvin Mutisya, Undugu TV.